Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la saba ambapo tutaendelea na kile kipengele ambacho kinaitwa uwiano sahili. Nini maana ya uwiano sahili? Uwiano sahili ni ule unaobainisha vitu viwili kwa wakati mmoja. Ni ule unaobainisha vitu viwili kwa wakati mmoja. Katika uwiano huu kitu kimoja kinapoongezeka na kitu kingine pia kinaongezeka. Kupungua kwa kitu kimoja kunasababisha kupungua kwa kitu kingine. Sasa tuangalie maswali ambayo yanahusiana na uwiano sahihi. Iwapo bei, swali la kwanza nasema kwamba iwapo bei ya kilogramu 8 za nyanya ni shilingi 56,000, tafuta bei ya kilo 6 za nyama. Kwa hiyo kuweza kupata bei ya kilo 6 tutafanya namna hii. Tunasema kwamba iwapo kilogramu 8 ni sawa sawa na shilingi 56,000. Je, hizi kilogramu 6, kumbuka hii 6 lazima iweke kwa upande wa kilogramu, ni sawa sawa na shilingi ngapi? Kwa hiyo ukifanya hivyo unafanya cross multiplication hapo, unaweka alama ya kuzidisha ambayo iko hivi, manake hii inaenda na hii inazidishwa na hii, alafu hii 8 ambayo haiendi na chochote ndio tutakuja tuigawie. Hii ambayo inaendana na alama ya kuuliza ndio tunaigawia. Kwa hiyo utachukua hii mara hii ugawanye kwa hii ambayo haiendani na kitu. Kwa hiyo utachukua kilogramu 6 mara shilingi 56,000 ugawanye kwa 8, ugawanye kwa kilogramu 8. Ukigawanya hapo hii kilogramu na kilogramu zinakwisha, anabaki 8. Tukirahisisha hapa kwa 8, kwa 8 hapa itakuwa ni 1, kwa 8 hapa itakuwa 7,000. Ukichukua 6 mara 7,000 unapata 42,000. Kwa hiyo bei ya kilo 6 za nyama ni shilingi 42,000. Sasa tuingie swali jingine. Mfano hapa nasema kwamba bei ya shati 5 ni shilingi 90,000. Tafuta bei ya shati 3 za aina hiyo. Hapa tumepewa kwamba bei ya shati tano ni sawa na, tutachukua kwamba shati tano sawa na 90,000, sawa na 90,000. Je, shati tatu itakuwa ni sawa na ngapi? Ukimaliza hapo nafanya cross multiplication, maana utachukua hii mara hii tunagawanya kwa hii ambayo haiendani na namba yoyote. Unachukua hii mara hii tunagawanya kwa hii, maana utachukua shati tatu mara shilingi 90,000 tunagawanya kwa shati 5. Hapa shati na shati, neno shati na shati vinakwisha. Tunabakiza neno shilingi. Kwa hiyo utakuwa unarahisisha hapa, kwa 5 ni 1, kwa 5 ni 18,000. Ukichukua 3 mara 18,000 unapata 54,000. Kwa hiyo ni shilingi 54,000. Kwa hiyo bei ya shati tatu za aina hiyo ni shilingi 54,000. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, ninakuomba ufanye maswali yafuatayo. Baada ya kuyamaliza kuyafanya, ninakuomba usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.